Surprise. Ameni sasa, ameni surprise. Huyu Yesu
Haleluya, ni nakusalimu katika jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo aliye hai. Majina yangu naitwa Mwalimu Samsoni Ali Rashidi Saidi Sefu. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Leo tena nimekuja kusema na wewe kupitia TV yetu pendwa ya Glorious Restoration, kama ambavyo tumekuwa tukiachilia masomo tofauti tofauti ambayo yamekuwa yakiwasaidia wengi. Leo tena ninakujia kwa somo ambalo litaenda kwa jina la kuondoa vizuizi njiani ili kufikia urithi wako. Kuondoa vizuizi njiani ili kufikia urithi wako. Nitasoma kutoka kitabu cha Yoshua, Yoshua sura ile ya 6 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema, basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia. Bwana akamwambia Yoshua, tazama nimeutia Yeriko katika mkono wako, na mfalme wake na mashujaa wake, nanyi mtauzunguka mji huu, watu wote wa vita mkiuzunguka mara moja. Fanyeni hivi siku 6, na makuhani 7 watachukua tarumbeta 7 za pembe za kondoo waume mbele ya hilo sanduku, na siku ya 7 mtauzunguka mji mara 7, na makuhani watapiga tarumbeta zao. Kisha itakuwa watapopiga hizo pembe za kondoo waume kwa nguvu, nanyi mtakaposikia sauti ya tarumbeta, watu wote watapiga kelele kwa sauti kuu, na ukuta wa mji utaanguka chini pale pale, na hao watu watapanda, kila mtu akiendelea mbele kukabili. Haleluya. Nataka nikwambie kwa bali za kuondoa vikwazo katika njia ili kufikiria urithi wako. Unaweza ukawa na urithi Mungu amekupa, unaweza ukawa na baraka ziko mbele yako, lakini hapo katikati kuna kikwazo, hapo katikati kuna kizuizi. Israeli walipewa urithi na Bwana wakiwa Misri, Mungu akamwambia anawapeleka katika nchi ya ahadi, lakini kabla ya kuiendea nchi ya ahadi, katikati ya nchi ya ahadi, katikati ya nchi ya ahadi na jangwa, hapo katikati kulikuwa na ukuta unaozuia unaitwa Yeriko. Yeriko ulikuwa ni ukuta wa mji ambao ni ukuta ulikuwa mrefu sana, na baada tu ya kuvuka ule ukuta ulikuwa unaenda kuelekea ule mji wa ahadi, ulikuwa unaenda kuelekea ile nchi ya ahadi yenye maziwa na asali, lakini hapo kulikuwa na ukuta unazuia. Kwa Mungu akawapa maelekezo ya namna ya kuondoa ule ukuta ili waiendee nchi ya ahadi, ili wakanyage nchi ya ahadi. Sikiliza nikwambie mpendwa wangu, unaweza ukawa umeahidiwa baraka na Bwana, baraka ziko mbele yako na Bwana amekupa kabisa, lakini kuna azuiaye, kuna vizuizi ambavyo vinazuia ili usiendee baraka zako. Lazima uvipige, na ili uvipige hivi vizuizi na kuviondoa, lazima ufuate maelekezo anayokupa Bwana. Sikiliza, Biblia inasema Mungu akampa Yoshua kuhani maelekezo ya namna gani ule ukuta ungeanguka. Ule ukuta ulikuwa mrefu sana, usingeweza kuanguka kwa greda, na hata kama ungeweza kuanguka bado ungezidi, kwa sababu Biblia inasema ulikuwa ni mrefu na mpana sana, watu walijenga nyumba zao pale. Kwa hiyo ulikuwa ni ukuta mkubwa sana ambao hata ungeanguka lile kifusi chake tu usingeweza kukipanda. Kwa hiyo kwa maelekezo ya Bwana, malaika walitokea ule ukuta wakauzamisha. Kwa malaika walifanyika kama nyundo. Biblia inasema neno la Bwana ni nyundo. Kwa ukuta ule ukageuzwa kama msumali ambavyo unaweza ukaponda msumali ukaugongomeza ukazama. Kwa malaika walifanyika kama nyundo kugonga ule ukuta ukazama chini ya ardhi, alafu ukapotea kabisa. Israeli wakapita pakiwa flati. Ndivyo ninavyotaka kusema na wewe ambaye ukifuata maelekezo ya Bwana, haijalishi kuna vikwazo gani mbele zako unapoendea urithi wako, haijalishi kuna vizuizi, haijalishi kuna Yeriko ya namna gani, haijalishi kuna kuta za namna gani, ukifuata maelekezo ninayokupa leo, maelekezo ya Bwana, ukuta wowote unaweza kuondoka.
Nimekuja kusema na wewe kwamba Mungu anaweza kaondoa kikwazo chochote. Mungu anaweza kaondoa ukuta wowote. Unachotakiwa kufanya ni kutii sauti ya Bwana. Jinsi gani kijana isafishe njia yake? Ni kwa kutii, akilifuata neno la Bwana. Neno la Bwana ni taa ya miguu yetu, ni mwanga wa njia zetu. Ukilifuata neno utafanikiwa. Biblia yangu inasema katika Yoshua sura ile ya kwanza kabisa, ukisoma mstari wa 8, Biblia inasema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali atafakari maneno yake usiku na mchana, ndipo utakapoweza kufanikiwa. Utafanikiwa na kustawi kwa kulitafakari neno la Bwana. Ukitafakari neno la Bwana na kusikiza sauti ya Bwana utafanikiwa hakika, kwa sababu hilo ni mwanga, litakuongoza, litakuonyesha nini ufanye na wakati gani. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ninachotaka kukuambia ni kwamba popote unapokuwa una move, aidha unaenda kwenye hatima yako, unaendea baraka zako, ni kweli vikwazo vinakuwepo, lakini kama utasikia Mungu anasema nini, utavuka. Kama utasikia makuhani wanasema nini, utavuka. Biblia inasema nayo Yeriko ilikuwa imefungwa kwa sababu ya Israeli. Israeli ni watu walikuwa na hatima, wamepewa hatima na Mungu, lakini Biblia inasema ilikuwa imefungwa. Kwa ni Biblia inasema kwa sababu ya Israeli. Kwa ilifungwa kwa sababu ya Israeli. Kama wasingekuwa na Israeli, manake Yeriko isingefungwa. Kwa kufungwa kwake sababu ni Israeli. Nataka nikwambie, ndio maana unaona mambo ni magumu, mambo ya vyuma vinaweza kukaza kwa sababu yako. Vyuma vinaweza kukaza kwa sababu yako, binti unatakiwa uolewe, lakini mambo yamekaza, mambo yamebuma, mambo hayaendi. Unatakiwa ufuate, usikie sauti ya Bwana. Biblia yangu inasema kondoo huisikia sauti ya mchungaji wao. Unaweza ukasikia sauti ya Bwana ukiwa kondoo kweli. Ukimtii Bwana utakuwa salama. Ukimtii Bwana vikwazo vyote vinaweza kuondoka. Haleluya. Kwa Biblia inasema Mungu akamwandaa kuhani Yoshua, akawapa maelekezo Israeli ya namna ya kupita. Wakati mwingine sio lazima ujue njia ya kupita. Wakati mwingine sio lazima wewe ujue namna gani ya kupita, lakini kuhani aliyewekwa mbele yako anaweza akakuonyesha ni namna gani upite. Na mimi nimetumwa mbele yako nikuonyeshe namna gani upite hapo, namna gani uziendee baraka zako, ni kwa kufuata neno la Bwana. Nami nitaenda kukuongoza sala, nitaenda kukuongoza maombi haya ambayo ukiyafuata na kuyaomba vizuri utakuwa salama na utapita katika hicho kikwazo salama. Sema: Baba Mungu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninaomba unisamee nilipokosea kwa mawazo yangu, kwa maneno yangu na kwa matendo yangu. Nisamee Bwana, nioshe kabisa, nisafishe dhambi zangu kwa damu ya Yesu. Naingia agano na damu ya msalaba, damu ya agano jipya inenayo mema kuliko damu za wanyama, kuliko damu za makafara walizochinja ili kuweka vikwazo mbele yangu. Katika jina la Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, nakataa balaa, nakataa mikosi, nakataa matatizo, nakataa uharibifu wote kwa jina la Yesu. Natoa neno la Bwana ambalo ni zaidi ya upanga ukatao kuwili, naziangusha kuta za Yeriko, Yeriko ya maisha yangu, Yeriko ya kuzuia baraka zangu, Yeriko ya kunizuia mbele, naiangusha leo kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Imeandikwa, mtakusudia neno nalo litafanyika. Na kusudia kuvuka, na kusudia kuvuka kwa jina la Yesu. Ikiwa kuna balaa, ikiwa kuna mikosi, ikiwa kuna uharibifu, na ukausha wote kwa damu ya mwanakondoo. Ikiwa kuna bahari ya kichawi inayonizuia kuvuka, na ikausha kwa jina la Yesu, na pita juu yake, na ruka kwa jina la Yesu. Kwa msaada wa Bwana nitaruka ukuta kwa jina la Yesu Kristo, naangusha huo ukuta unaonizuia kwenda baraka zangu na kwenda kwenye baraka zangu kwa jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya mwanakondoo ninavuka kwa jina la Yesu, ninavuka kwa jina la Yesu. Imeandikwa katika Mithali sura ya 18 mstari wa 21, mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na hao waupendao watakula matunda yake. Huu ndio uwezo wa ulimi wangu, ya kwamba mimi nimebarikiwa. Natamka baraka kwangu na kwa watoto wangu na kwa ndugu zangu na kwa jamaa zangu na kwa rafiki zangu na kwa kanisa langu na kwa taifa langu na kwa watu wote wanaonihusu na kwa nyumba ya baba yangu. Hakuna vizuizi tena, naondoa vizuizi Tulivyowekewa sisi. Imeandikwa, na Yeriko ilikuwa imefungwa kwa sababu ya wana wa Israeli. Kama kuna jambo lolote limefungwa kwa sababu ya watu wa familia yangu, kwa sababu ya nyumba ya baba yangu, ninafungua leo kwa jina la Yesu. Ninavuka mimi na watoto wangu, ninavuka mimi na wazazi wangu, ninavuka mimi na watu wangu kwa damu ya Yesu Kristo. Tumevuka kwa damu ya Yesu Kristo. Ninatamka kuvuka, ninatamka ushindi juu ya ushindi, ninatamka baraka juu yangu na baraka juu ya watu wangu wanaonihusu wote, katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu abariki sana. Mungu akubariki wewe uliyetazama, na kwa maombi haya hakika utavuka. Amen. Shalom, shalom. Tukutane tena katika kipindi kinachofuata, Glorious Restoration.